Eneo pekee ambalo lilibakia kama taifa ni majukwaani peke yake. Ndio eneo pekee ambalo lilibakia lina simanzi simanzi, lina unyonge unyonge hivi, majukwaani peke yake. Sasa hiyo linatuhusu sisi, halimuhusu tena Bacca, halimuhusu Jobu, halimuhusu Mzize. Huo unyonge unatuhusu sisi, na hata haya maneno maneno sisi ndo sababu. Tumekubali wenyewe kusemwa kwa sababu hatuendi kusupport timu yetu. Sasa tukubaliane jamani wa Tanzania, kama tulivyokubaliana kwamba hii tumo, basi kesho tukaionyeshe Afrika na dunia kwa ujumla kwamba Tanzania sio wanyonge kwenye swala la football. Tunatamani ikifika saa 10 jioni kote hapa nje patapike jezi za Tanzania, watu waanze kutiririka kwa wingi kuingia ndani, watu waanze kujaa. Ikifika saa 12, 12 mageti yamefungwa, kwamba uwanja tayari umejaa, hamna sehemu ya kukaa, kumejaa. 12. Maana kesho ni Ijumaa, kutoka tu kazini we njoo moja kwa moja. Na uzuri hapa serikali imetuandalia pati hapa. Kuna pati kesho shekhe. Umeona orodha ile ndefu kina Mario, kina Paten wote. Kwa hiyo kuna pati, yani mfano ukiwahi kuna pati unafurahi, alafu unaingia uwanjani. Mechi ikiisha sasa hapa ndo kuna mtego hapa. Mechi tukishinda ni mpaka asubuhi.
Na tunashinda.
Tunaambia wachezaji hapa kwa tunataka tukeshe. Yaani moja ya sababu nyingine ni kwamba
Na wewe utakesha.
Kaka, mbona kama unanikabia juu? Sema tutakesha ili ruksa itoe kwa wote.
Wewe yako ni changa zaidi.
Basi tuje nao.
Usiende na maji mtoni.
Waandishi cho kipande geuzieni kamera. Sije kaonekana. Nikarudi nyumbani ukasikia mume wangu na marafiki wa ajabu.